Ikiwa tunasubiria dirisha la usajili kuweza kufunguliwa rasmi, Simba wameendelea kujipanga na kujinoa vema kabisa kuhakikisha kila kitu wanakiweka sawa na kuamka upya na kupambana upya katika soka hapa barani Afrika. Na tukitazama, Simba imekuwa na wakati mgumu sana katika vipindi vya misimu mitatu, huku wakipoteza ligi kuu ya NBC Tanzania ikiwa inaenda kwa watani Yanga ambao kwa sasa furaha ndiyo maisha yao, lakini Mohamed Dewji ameweza kukata mzizi wa fitina, kwanza kurudi katika uongozi kwa ajili ya kusimamia bodi ya Simba Sports Club ambayo bodi hiyo itaongozwa na yeye, huku Try Again Salim akijitoa na kujiweka pembeni. Mangungu kwa upande wake akisema yeye hataweza kutoka na yuko tayari kutoa pesa zake mkononi na kuweza kusajili. Mo Dewji amkataa Chama bana. Amemkataa Chama kivipi? Mo Dewji amemkataa Katu Katu Clatous Chota Chama. Sababu kubwa azitaja. Kiungo wa Simba Clatous Chota Chama amekwama mazima ndani ya Simba kufikia rekodi yake ya kuwa namba moja katika kutengeneza pasi za mwisho ndani ya ligi kwa msimu 2023-2024. Ikumbukwe kwamba Chama ni rais wa Zambia msimu wa 2022-2023 alikuwa ni namba moja kwa wakati wa pasi za mwisho alipotoa jumla ya pasi 14 na kufunga mabao 4. Ni mechi 21 alizocheza Chama akiondoka akikomba dakika 1913, hivyo alihusika kwenye mabao 18 yaliyofungwa na Simba iliyomaliza msimu ikiwa nafasi ya pili. Alikuwa hatari katika kila baada ya dakika 91. Ngoma imekuwa nzito msimu wa 2023-24 hapo ndani ya ligi ni mabao 7 kufunga akitoa pasi 6 ambazo hizo huhusika kwenye mabao 13 yaliyofungwa na timu hiyo ya Simba Sports Club. Kakomba dakika 1610 akicheza mechi 21 ikiwa hatari kila baada ya dakika 123, jambo linaloonyesha kuwa msimu wa 2023-24 haukuwa bora kwa Chama, huku Simba ikingojea nafasi ya tatu na pointi 69. Nyota huyo kwa sasa mkataba wake umegota mwisho ndani ya Simba, ambapo imetajwa kwamba yupo kwenye mazungumzo na mabosi wa timu hiyo ili aongeze kandarasi mpya. Lakini kwa habari kutoka ndani ya klabu hiyo zinaeleza kwamba mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Dewji hana mpango wa kumbakiza Chama Msimbazi. Chama ili abaki Simba aliwapa mahitaji yake ya kuongezewa dau la usajili, huku pia akitaka mshahara wa milioni 50 za Kitanzania kila kitu ambacho timu hawako tayari kukifanya. Upande wa pili, Yanga wameonekana kwenda nafasi nzuri ya kuinasa sahihi ya kiungo huyo wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama. Na hizi ni ripoti kutoka Mashushi TV. Tuandikie upande wa comment nini ambacho pengine unaweza kukizungumza baada ya taarifa hii Mo Dewji kumkataa Clatous Chota Chama. Hii ni Mashushi TV na mimi naitwa Mwanamichezo Birari.